Mahakama imekubali ombi la upande wa mashtaka kuondoa kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na wengine tisa ya shilingi bilioni 7. Hakimu Victor Wakhumile alikubali ombi hilo. Aliwaonya washtakiwa katika kesi hiyo kwamba wanaweza kukamatwa na kushtakiwa tena na kosa hilo. Upande wa mashtaka ulidai kwamba ushahidi uliopo katika kesi hiyo hauna msingi wowote, wakiongeza kwamba bado uchunguzi unaendelea na iwapo watapata ushahidi wa kutosha basi watuhumiwa watafunguliwa upya mashtaka.
There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges.
The current government, we want, and we want to promise Kenyans that this will never happen again. The police will never be forced to use the judicial system to oppress Kenyans who have a different opinion. Will never again use the judiciary system as a weapon to oppress those who are against our views. It is my desire as a parliamentarian that we actually bring law into place that will make people and officers who take such orders which are illegal from their seniors prosecutable.